Siku mbili tu tangu kampuni ya reli Tanzania TRL kuzindua rasmi safari zake kwa abiria wanaotumia reli ya kati, watu wasiofahamika wamebomoa kitasa cha kitanda katika behewa namba 2231 kuondoa pazia na kuitupa ikiwa safarini. Meneja wa gari moshi hilo Jonas Afumwisye amesema tukio hilo limetokea wakati gari moshi hilo likiwa safarini kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Kigoma. Richard Katunka kutoka Kigoma ana taarifa inayofuata.
Ikiwa imewasili katika stesheni ya Kigoma kwa mara ya kwanza, meneja wa treni hiyo Jonas Afumwisye anakutana na waandishi wa habari mjini Kigoma na kuonesha kusikitishwa kwake na uharibifu huo unaoanza kujitokeza.
Gear rock ambayo inatumika kushusha kitanda. Muda mwingine unakitumia kile kitanda cha katikati kiwe coach mchana, na wakati mwingine tena mkichoka mnaamua kulala unakipandisha hiki nani. Sasa huwa kuna gia moja kule ambayo unaizungusha ili kufanya kwamba zile rock ziachie kishuke. Sasa abiria mmoja ambaye hajafahamika ameng'oa kabisa ile rock. Ni vitu ambavyo kwa kweli vimetusikitisha sana, kwa sababu ukiangalia uwekezaji ambao serikali imeufanya, tunategemea kwamba kila mwananchi awe na uchungu na hii mali.
Kwa upande wake, meneja mawasiliano wa kampuni hiyo Millard Maezi amewataka Watanzania kwa pamoja kujivunia uwepo wa treni hiyo kama rasilimali ya taifa.
Na kila hizi behewa zitavyotunzwa zaidi zinatupa uwezo zaidi wa kupata tija ambao baadaye tuongeza mengine ili hii huduma nzuri aina hii iwe inazidi kuongezeka siku hadi siku.
Kwa hiyo tumeimarika kuweza kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu, shirika linufaike na watu wa furaha.
Aidha, wananchi nao wakapaza sauti zao.
Kwa kweli tujaribu kuitunza, tuipende.
Kwa kweli tu tubadilike tu wastaarabu, kwa sababu imezoeleka mtu anaanza kuingia na mawe nyembe, kuchana siti au kufanya vitu visivyokuwa vya kistaarabu. Tubadilike, na ni swala la elimu tu. TRL wajitahidi watoe elimu kwa watu na wananchi.
Treni hiyo ya abiria imezindua safari zake Aprili mosi mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo itakuwa ikifanya safari zake mara moja tu kwa wiki kati ya Dar es Salaam na Kigoma na Dar es Salaam na Mwanza kwa awamu na kusimama katika vituo 17 pekee. Richard Katunka, Star TV Kigoma.